Ha? Mbona sasa kabadilika? Sasa hapa itakuwaje? Mbona kabadilika kuwa mbwa? Kwa hiyo kati ya wewe na huyu ni nani sasa ni mke wangu? Nani ni mke wangu jamani? Yani hata sielewi. Au atakuwa jini? Maana sio amebadilika kabisa kuwa mnyama, au sio kiumbe cha kawaida.
Mume wangu, mume wangu, mbona hata siamini amini, siamini kabisa. Ni kitu gani kinachoendelea kwenye nyumba yetu?
Nilikuwa nasikia mlikuwa mnazungumza tena mabishano ya hali ya juu. Kuna kitu gani baba? Na mbona mwengangu ameanguka chini? Jamani, naombeni mniambie ni kitu gani kilichomtokea ili niweze kujua tatizo ni nini. Hivi unajua kwa hali yake haitakiwi awe analala chini hapo, hata kama kweli kaamua kulala, lakini hatakiwi kabisa, haitakiwi jamani, ni makosa. Mwanangu, hebu kwanza naomba uniambie imekuwaje kuwaje, mbona yuko chini jamani? Niambie mwanangu tafadhali.
Kwa kweli mama, hata mimi nashindwa nikueleze vipi. Yaani mke wangu leo ameona mambo ya ajabu sana. Hata mimi kiufupi amenishtusha. Kwa hiyo kusema ukweli mama, hii nyumba ina mauzauza na ina vitu vya ajabu sana. Nashindwa hata kuamini kwa nini kila siku hizi changamoto na majaribu kama haya yanatukuta sisi tu. Yaani hapa kinachoniumiza zaidi, mke wangu sasa hivi ni mjamzito. Haifai kabisa kuwa anapata pressure au mishtuko ya ovyo ovyo. Hii inaweza ikampelekea akapata matatizo makubwa. Lakini mama, mimi nilikuwa naombi kwamba angalau hata tubadilishe tu nyumba, tukatafute sehemu nyingine ya kukaa. Lakini kwa haya mauzauza ya hii nyumba, kuna siku tutakuja kati yetu hapa mtu atapata tatizo la mshtuko au kuna mtu atakuja kufa na pressure. Kwa hiyo mamangu, nilikuwa nakwambia kwamba kuna mambo hayapo sawa kabisa kwenye hii nyumba.
Basi mwanangu, usiseme sana, hata mimi naelewa kabisa. Yaani kwa sasa hii nyumba haiko sawa. Mimi nachoona kwa kweli, sijui tuhame tu mwanangu, tuhame kwenye ile nyumba yako nyingine. Jamani, hii nyumba mauzauza yamezidi. Alafu mkaa mwana wangu sasa hivi amekaribia kwenda kuniletea hawa wajukuu. Alafu na mambo tena hapa yanakuwa mengi. Mimi kwa kweli hadi nahisi kuchanganyikiwa mwanangu. Naomba tuhame, ikiwezekana tu baada ya siku 2 tuwe kule mwanangu, sawa? Sawa mwanangu. La sivyo kwa kweli tutakuja tulete mambo mengine hapa. Na mimi sihitaji tuanze kuulizana. Sawa eh?
Kwa hiyo mama, unamaanisha unafahamu vitu vyote vinavyoendelea katika hii nyumba? Eti mama, naomba unifahamishe basi mama, angalau kwa uchache, ni vitu gani ambavyo vimetokea. Huenda ukinielezea tunaweza tukapata ufumbuzi wa tatizo hili. Naomba usinifiche mama yangu. Unajua namuonea huruma sana mke wangu kipenzi. Sasa hivi ni mjamzito na haya mauzauza ambayo yanaendelea kwenye hii nyumba yanazidi kuniumiza kichwa kabisa. Kwa hiyo mama yangu, nilikuwa naomba msaada wako hata wa maelezo tu, ili nifahamu ni kitu gani ambacho unafahamu kinachoendelea humu, au ni kitu gani ambacho kimewahi kutokea ukakishuhudia kwa macho yako. Naomba uniambie mamangu.
Lakini mwanangu, naomba kwanza uniambie, vipi daktari umeshamuita au tunampeleka hospitali moja kwa moja? Unajua tusikae hapa kujadili vitu ambavyo haviwezi kutusaidia. Tumsaidie kwanza huyu mwenye hali mbaya.
Dokta, kama nilivyokuambia, nipo hapa. Nataka kufahamu Ana atapona au la. Hao mengine hayakuhusu. Nimeshakwambia. Naomba unipe majibu. Nina mambo mengi sana ya kufanya. Kuna vitu vingi vya muhimu huko vinanisubiri. Kwa hiyo nisingependa tuanze kuzungumza mambo mengi sana. Ningetaka kujua, je, Ana atapona au la? Sina mambo mengi. Nataka kupata jibu tu.
Katunzi, Katunzi, hongera sana, hongera. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua hata mimi kama vile sijaelewelewa, yani kiufupi kama nilikuwa siamini, lakini nipende tu kukwambia tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Dokta, unajua dokta, kwa nini tu usiniweke wazi? Unajua haya mafumbo yako ndio yananichelewesha mimi. Kwa nini usiniweke wazi tu dakta, nikajua kuwa ni nini kinaendelea? Na kwa nini unasema hongera? Unamaanisha Ana amefariki na unafurahia kwa matukio ya kufariki kwa Ana, au inamaanisha kuwa Ana ulikuwa humpendi kiasi gani hadi useme hongera kwa kifo chake? Eti dokta, hebu tuachane na hayo yote, hebu niweke wazi. Na kwa nini unaonyesha kuwa umefurahi kwa jambo hili na unanipa hongera sana? Hebu nifafanulie basi tafadhali, niweke wazi.
We dokta wewe, unajua unatulia muda wetu tu hapa. We zungumza, kuwa mwazi, sema. Kama tayari ameshakufa, kwa nini uanze kuzunguka zunguka? We tuambie sisi tujue nini cha kufanya ili kila mtu ajue. Tusije tukaonekana sisi wabaya bure. Hebu tuambie dokta, kwanza umenifurahisha sana. Kumbe hata wewe umefurahia Ana kuondoka eh? Jamani huyu Ana, huyu alikuwa na laana gani huyu? Ni laana ipi jamani iliyomkuta huyu mwanamke? Yaani ni mwanamke mmoja mwenye roho mbaya sana. Hadi dokta tu amefurahia kuondoka kwake. Daktari, hebu endelea kunipa raha mie.
Unajua nimewasikiliza kwa muda mrefu sana, lakini maneno yenu yanaonekana kabisa jinsi gani hampendi kuona maisha ya Ana yakiendelea. Yaani nimewasikiliza tangu mwanzo, kusema ukweli inahuzunisha sana ni kiasi gani mnafurahia mtu akiondoka duniani. Lakini Katunzi, nimekuangalia, nimegundua kuwa kuna vitu vingi sana unavitegemea kutoka kwa Ana, na ndio maana huwezi ukawa unamwombea mtu mabaya endapo hana umuhimu kwako. Kuna vitu vya muhimu sana unavitegemea kwake, na ndio maana unatamani hata apoteze maisha. Unajua kuna vitu vingi vizuri nilitamani kuambia, lakini kwa kauli zenu hii inadhihirisha kiasi gani hampendi kuona kabisa Ana akiwa mzima. Tuachane na mambo mengi. Ukweli ni kwamba habari mpya ambayo nilikuwa nataka kuambia ni kwamba hapa mlipo sikuwahi kutegemea kabisa hili jambo, lakini kiukweli ni kwamba surprise ambayo nilitaka kuambia ni kwamba Katunzi, Ana mke wako ni mjamzito, ana mimba. Hiyo ndo surprise niliyokuwa nimekaa kimya kwa muda, lakini ukweli ni kuwa mke wako sasa ni mjamzito.
Dokta, dokta, unasema? Mimi itakuwa sijakusikia vizuri. Naomba urudie dokta, naomba urudie. Rudia dokta tafadhali.
Hapana, hapana kabisa dokta, mimi sikubali, haiwezekani. Inawezekanaje Ana akabeba ujauzito? Hii si kweli. Wewe ni muongo, labda uangalie vizuri vipimo vyako, ila mimi sina uhakika kama Ana ni mjamzito. Haiwezekani. Hapana dokta, unajua sisi sote ni wanadamu, huenda vipimo vyako vimekudanganya. Mimi sikubaliani na wewe. Unajua nimeishi na Ana zaidi ya miaka kama 5, hajawahi kupata ujauzito, lakini huyu niliye naye hapa nilikaa naye kwa muda mchache tu akawa amebeba mimba. Sasa kwa mimi ninavyoamini, Ana hawezi kubeba mimba, labda kama umeamua kuniigizia. Dokta, mimi sipendi masiala na wewe kabisa. Naomba uwe serious. Nina mambo mengi ya kufanya. Sasa unavyoanza kuniletea masiara ni kama vile unanipotezea muda. Mimi siamini kabisa na sikubaliani na hilo. Siamini, siamini na sitaweza kuamini. Ana hawezi kubeba ujauzito. Tafadhali dokta, naomba uangalie.
Naomba uangalie vipimo vyako vizuri. Kwa nini isiwezekane? Katunzi, kwa nini sasa isiwezekane? Mimi ndo daktari na mimi ndo daktari mkuu. Nimefanya vipimo vyangu vyote, imeonyesha kuwa ana mke wako ni mjamzito.
Katunzi, ulitamani sana mimi nife, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Najua nyinyi mlikuwa mnahitaji sana hizo taarifa. Dokta, tafadhali naomba unipishe, nahitaji kuongea na hawa viumbe. Nahitaji kuongea na hawa viumbe wenye tamaa wasiojua kutafuta, bali wanapenda vitu vilivyotafutwa. Katunzi na Doto, mmenisikitisha sana, mmenisikitisha sana mimi. Mume wangu, wewe kunifanyia hivi mimi, alafu napewa taarifa nzuri kama hizi. Ulikuwa unatamani sana mimi niweze kubeba mimba, ulitamani sana mimi niweze kuwa mjamzito, lakini ona leo umepata hizi taarifa. Yaani unahisi kama umepewa taarifa, sijui taarifa gani tu, bado unabisha, unabisha we kama nani? Kama nani? Hakika yani hata siamini, siamini. Mimi nilijua naishi na watu, kumbe naishi na viatu. Kuanzia leo siwataki kwangu, tokeni kwangu. Nikitoka hapo hospitali, jamani, nikitoka hapo hospitali, naombeni mnisikilize kwa masikio yenu yote mawili. Nikitoka hapo hospitali nisikute mtu nyumbani kwangu, nikute mmechukua kila cha kwenu, kila kitu. Kachukue matambala yako Katunzi, uweze kuondoka pamoja na huyo mpuzi wako Doto. Kuanzia leo sikutaki kwangu. Nadhani tumeelewana.